Kuna chemicals ambazo huwa nyuki wanawasiliana wanapofanya mawasiliano, kutengeneza asali, wanapofanya kila kitu wanawasiliana kwa njia ya chemicals.
Mm.
Mm.
Zile chemical yule anazipokea huwa ana tabia ya kuzisoma. Kwa hata anapoenda kwenye mmea nyuki anasoma zaidi ya compound milioni za mimea za maua.
Okay.
Kwa kila ua linakuwa lina markers. Yani marker ni kama wewe hivi harufu yako ile ya jasho lako.
Ah,
Yani tukiichukua ile harufu tukaienda kuifanyia analysis maabara, kuna compound moja inapatikana kwako tu, haipatikani kwa kiumbe mwingine yoyote.
ah. Unique kwako wewe.
Sasa nyuki ana uwezo wa kusoma zote za mimea yote.
Mm.
Kwa hiyo mpaka anavyochagua nani rangi kwamba amechagua.
Ua akiwa ndio maana ana uwezo wa kwenda kilomita 7. Unaweza ukajiuliza Kariakoo hapa kuna magorofa, anafikaje mtu wa kilomita 7?
Ah, ndio.
Anauonaje? Kwa hiyo akiwa mpaka kilomita 7 ana uwezo wa kuzisoma zile, alafu akaziprofile, yani akazirank kulingana na uhitaji wake.
Ndio. Ah,
Sasa zile huwa wanapokuwa wanawasiliana, kuna wadudu wengine wanaweza wakazihisi, alafu wakaingia kuwashambulia.
ah. Kwa hiyo kuna wadudu wana intercept ile mawasiliano.
Sasa wanaingia ni kwa namna hiyo, kwa kama kupe au wanyuki, na wapo wanaitwa beetles.
Mm, mm,
Sasa kitu ambacho katika kusoma soma nikaja nikaona kwamba katika kufanya majaribio ya kuangalia kwa control wale wadudu, nilikuwa natumia hizi herbs za kawaida tu.
mm, mm, mm.
Nikaona kwamba kuna moja nyuki wanakuwa kama vile wanazunguka, yani ukiweka ile ni mimea ya mitishamba
Yeah, herb hiyo.
Mm.
hii, wanakuwa kama wanazunguka, maana kuna kitu kama kinawavutia, lakini pia ikawa inaua wale wadudu.
Mm, mm. Wale wengine intruders wale. Eh,
Kuipima maabara nikakuta yani ile chemical profile, nikaanza kuprofile compound moja baada ya nyingine.
mm,
Sasa katika kujiongeza nikawa naanza kuzitafuta, yani compound ina kazi gani kwa binadamu, kwa viumbe wengine.
mm, mm, mm,
Nikaja kukuta baadhi sasa ya zile compounds ni kuangalia hivi, lakini hii ni baadhi ya compounds zipo kwenye mawasiliano ya nyuki.
mm,
Kwa hiyo nikaanza sasa kufuatilia, nikaja nikagundua kwamba okay, hizi pia compounds zinazotolewa na huu mmea zipo kwenye mawasiliano, ndio maana wanyuki wanazifuata. Ushaelewa?
mm.
Japokuwa na wale wadudu, maana yake kuna kiwango kikizidi ndio kinaua wale wadudu. Ila kwa nyuki inakuwa rafiki.
Ndio, ni safe kwao, lakini kwa wengine
Kwa hiyo sasa ndo nikaja kuwa challenge scientists au wanasayansi wakubwa kwamba hii ni kweli inavutia wadudu, lakini inaweza kuwa.
mm,
Sasa kwenye sayansi tunaamini kwenye kuprove, una prove.
yes, yes.
Nika prove maabara ikawezekana.
Mm,
Sasa viability, yani uwezo wake wa kufanyika, sasa faida yake inakuwa vipi?
mm,
Kwa nikaja sasa kwenye mzinga wa nyuki. Maana nilichokifanya nikaanza kufanya calculation ya volume, yani ujazo ambao kiwango nilichokitumia huku, je, nikipata ratio ipi naweza kutumia kwenye mzinga wa nyuki.
mm, mm, mm,
Mm.
Nikajaribu kwenye mzinga wa nyuki ikakubali, ikafanya kazi.
mm,
Kwa ni sasa kinachofuata unaanza sasa kutengeneza protocols. Yani protocol kwenye science kama unavyoona ile dawa, kila dawa inapotengenezwa huwa kuna procedure unazifuata, kuna chemical unachanganya ndio unapata formula ile dawa.
mm. Ndio,
Ukishindwa tu kufuata procedure hata moja au yani huo utaratibu mpangilio au ukachanganya au ratios, unapata kitu kingine.
effectiveness yake
Kwa sasa ndo kazi inakuja hapo, hakuna uthibitisho, hakuna reference. Kwa ni kitu cha kwanza.
kwa
Kwa hiyo nikabidi nikapambana, nikawa naingia maabara saa 5 asubuhi natoka saa 9 usiku kwa miezi 4.
eh, mm,
Kwa hiyo nikitoka saa 9 usiku napiga saa 11 naenda nasoma, tafuta hizo chemical compound.
mm.
Nalala saa 12, naamka saa 4 asubuhi, saa 5 niko maabara. Hivyo kwa kuanzia mwezi wa pili mpaka wa 7.
Dedication
Kwa China ni kawaida sana.
kule work ethics sawa eh?
Huku sisi tunafanya, China wanafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo ratiba yako unaipanga, tunategemea unapumzika saa ngapi, ukiamka unaendelea, una pause, ukiamka unaendelea. Ndio maana unakuta madaraja wanajenga usiku, tunasema wachawi.
Ndio ndio
Hamna, sio uchawi.
Ndio alikuwa anasema Imhotep alikuwa ndo wa kwanza kuja na mfumo wa tiba, aliujaribu mpaka akaweza mpaka, si ndio eh?
Mm. Mm.
Ndio nasema.
Ya, ndio.
Eh,
Kwa hiyo mm.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo kwa sababu hiyo sasa ni kitu kipya kwenye nyuki ambacho faida ya ile sasa ambayo ilinifanya mpaka kwa sababu hii ndio ilinifanya nikapata hiyo tuzo. Kwa sababu gani?
mm,
Hii mimi baada ya kuipeleka kule, maana yake mimi sasa mapendekezo nilikuwa nimeyatoa ni kwamba kumbe tunaweza kutumia baadhi ya mimea ambayo inapatikana katika kila eneo, kwa sababu wale wafugaji nyuki watakuwa wanapata shida, labda nyuki wakiwa wanashambuliwa na wadudu na vitu vingine.
mm, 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 mm. Wadudu ndio.
Tukatengeneza utaratibu wa namna ya kuzipata hizo compound, labda kama watachemsha ile miti, watachuja, watatengenezea mafuta zile extracts unazoziona.
Mm,
Alafu tukasema kwamba miti hii ina hizi compound ambazo zipo kwa nyuki.
mm, mm,
Kwa hiyo tukizitumia tukalinda afya ya nyuki, kwa sababu dunia inamtegemea nyuki kwa zaidi ya 90%.
mm,
Ndio maana kisayansi tunaamini tukiwatoa nyuki yote,
Mm.
mm.
dunia itakuwa ina uwezo wa kuishi sio zaidi ya miaka 4.
Aliyasema nani, Morgan Freeman yule actor alisema kabisa umuhimu wa nyuki kwamba bila nyuki sisi tuna collapse.
Yeah, ndio sasa kwa sasa hivi kuna hatari ya, kwa sababu kuna hatari ya kupungua kwa nyuki, yani bee health. Yani kwa kuna hatari ya kupungua kwa nyuki, idadi ya nyuki kila siku inaenda inapungua kutokana na pesticide ama viuatilifu, climate change.
Ndio.
Sasa kwa mimi nikaja na suluhu ambayo itawasaidia watu hata kule kijijini Sikonge, Tabora, Kigoma, Mwanza, Geita, mtu atakuwa tu huko huko anaweza akasaidia kulinda.
Na ni biological, yani bila kutumia chemical ambazo
Ehe. Kwa hiyo ndo sababu pia ilionifanya nikapewa hiyo patent, yani hiyo hati ya heshima ya utambuliko wa ubunifu China.
Ugunduzi.
Ah.
Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, halafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.